Chochote mtumishi.
Hujanipa chochote.
Hapana.
Wala sijadai hela yako. Maana kuna watu wanasema labda nawaombea watu nataka hela.
Hapana.
Na ndio maana nimekataa mtu kuniona ofisini. Ukija hata kama mgeni nitakuona kwenye ibada, ila leo muda umeisha. Maana kuna watu leo nataka ningewaona, lakini muda umeisha, kesho tukutane. Say amen. Kwa nini? Ninaweza nikamwona mtu ofisini baadaye anakuja kusema tumeongea, ndio akaja kusema. Kama nimeonyeshwa ambako nakwambia. Niambie, ulipomleta mtoto wako ulinipa shilingi ngapi?
Sikukupa chochote mtumishi.
Mtoto wako alikuwa na hali gani?
Mtoto wangu alikuwa anaumwa na hali mbaya sana mpaka nilimpeleka hospitalini.
Ulimpeleka wapi na wapi? Wakakwambia nini?
Waliniambia ni UTI.
Na mpaka ameshamenyeka uso mzima, ameshaoza.
Alikuwa ameoza kabisa hapa.
Ngozi kabisa yameoza.
Ameoza kabisa hapa.
Sehemu gani na sehemu gani?
Sehemu za siri na mikono ndio na usoni.
Zimeoza. Na usoni umeoza.
Ndio.
Ulipomleta nikamtamkia neno, amesha hajaishi.
Amepona kabisa, ni mzima wa afya, anaenda shule.
Hujaniletea chochote.
Sikukuletea chochote mtumishi.
Sasa kwa mfano mwanangu, ningekuwa nataka hela, ungenipa milioni ngapi?
Mtumishi, hata ungeniambia ninataka milioni 10 ningekupa, maana mtoto wangu nilikuwa nataka aishi.
Lakini ndio mnatoa hii kwa sababu ni bure. Yesu amesema tu, lakini mnapobarikiwa hakikisheni mnaachilia mioyoni kwenye madhabahu. Sio watu wakuja kupokea tu. Unaona? Nataka tu nifundishe usifanye hivi tena. Unaona, angalia hii. Mamangu ulipokuja, ulinipa shilingi ngapi nikuombee? Eh?
Kupa kitu.
Hujanipa chochote. Ulikuwa unaumwa na nini wewe?
Nilikuwa naumwa na kifua.
Unaumwa na kifua. Kwa muda wa miaka mingapi?
Miaka 25 niliteseka na
Miaka 25. Na ulikuwa unaenda wapi na wapi, hospitalini wapi na wapi?
nilikuwa nateseka sana, mara baharini, mara nakata makongwe, nachoma mkaa, nalima, nakusanya.
Unalima eti wapi, duniani au wapi kuzimu?
Yaani nikiwa nalala hivi nasafiri, nisijui nasafiri na watu wengi tu ambao siwajui.
Unapelekwa wapi, unaenda kufanya nini?
Napelekwa nje za nchi, lakini naenda kufanya kazi na niko nikiwa mgeni, siko nyumbani.
Nje za nje. Kwa hiyo hauko nyumbani. Kule mnafanya kazi gani?
Yaani tunafanya kazi kama ya kuchoma mkaa, mara kupalilia shamba. Kuna shamba iliyolimwa usiku, nikalala nikawa nakung'uta mpaka niamka, nikawaambia watoto wangu, mbona jana kuna shamba iliyolimwa, kulikuwa na nyasi, kuna pori ilikuwa nakusanya uchafu mpaka nachoma.
Pandisha sadaka yako. Na watu wako kule. Na ulikuwa unatumia madawa huko duniani, una asma, unateseka, kumbe unatumika kuzimu.
Nakula dawa. Yaani mpaka naonyeshwa machatu, nyoka, mara naonyeshwa yaani paka ya wasali, naonyeshwa nyuki wananiandama.
Nyoka.
Paka nyuki.
Na ulikuwa unaachwa nje na watoto wako.
Naachwa na watoto wangu mpaka nanyeshewa.
Mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 10 ya usiku naamka mpaka natambaa na mikono naenda ndani.
Usiku. Ndio iende ndani.
Niende ndani, watoto wamenisahau.
Na umenyeshewa. Ulipokuja hapo ulilipa shilingi ngapi nikuombee?
Sijakupa chochote.
Sasa ndo mnatoa hii. Nataka nionyeshe, unaona? Ukipeleka watakwambiaje? Watakwambiaje? Hatutaki. Si ndivyo? Si ndivyo jamani? Eh? Eh? Mwanajeshi upo? Umekaa serious. Ukipeleka dukani utapokea? Eh? Watapokea? Ndio upo. Umekuja. Kwa nini umenipa hivyo? Eh? Nikusakame leo? Nikurushie moto upige tiketaka hapa. Kwa nini umenipa hivyo? Mungu amekubariki, nimekurushia vitu vyako vyote. Wewe njoo kwanza hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Leo hata nifanye usafi hapa. Usiogope, usiogope. Bado Yesu anakupenda. Wewe ulipokuja nikakuombea, Mungu akakurudishia. Najua kuna vitu umeshapiga na hamna shida, nitakusaidia na bado Yesu anakupenda. Wewe ulipokuja ulikuwa mlevi wa kupindukia, japo sasa hivi kuna kitu naona, lakini nitakusaidia. Kesho usikose. Kesho usikose. Ukikosa nitakulipua. Yaani nitakulipua. Umesikia? Wewe ni kijana wangu, nitakulipua. Okay. Wewe ulipokuja nilikupa shilingi ngapi? Ulilipa shilingi ngapi nikufungue?
Hamna, sikuwa chochote.
Ulikuwa mlevi mpaka unabebwa.
Ni kweli.
Mpaka unaokotwa.
Ni kweli.
Na ulipokuja nikakurudishia vitu vyako ukaanza kufanikiwa.
Ndio.
Ukafanikiwa kabisa.
Ndio.
Mpaka nyumba ukajenga.
Ndio.
Na ukawa mfanyabiashara mzuri.
Ndio.
Na mpaka ukalipa madeni yote.
Ndio.
Ulikuwa ukilewa unalia kuanzia jioni mpaka saa ngapi? Njoo mama.
Mwanzo mwisho.
Eh?
Mwanzo mwisho nilikuwa nikaa
Kwa Mama alikuwa analia mpaka saa ngapi usiku?
Alikuwa anaongea mpaka asubuhi.
Anaongea tu. Kwa hiyo amlali.
Hatulali.
Alipokuja nikamtamkia nguvu ya unabii, amefunguliwa.
Alifunguka.
Na sasa alikuwa akafanya biashara zake na akafanikiwa.
Akafanya biashara
Na mmepiga sauti.
Amepaua.
Umelipa shilingi ngapi?
Sijakupa hela.
Sasa hii mtu anaweza kumtolea Mungu kwa upako huo wote nao mimi na anaweza kumtolea Mungu hii?
Hapana. Hapana.
Kesho kuna kitu nataka kurekebisha kwa mwisho. Okay. Nimesema tu muone. Sawa? Haya, na sadaka yako utoe. Na wale wanaotaka bahasha na wapa. Leo tumechelewa, leo tulikuwa na mambo mengi, leo ni Jumamosi. Kesho nitafanya huduma kwa sehemu kubwa. Amen. Naomba Paulo Sile utumbie wimbo moja. Elohim.